Magonjwa na matatizo mbalimbali wakafunguliwa.
Nimemwandikia barua aje hapa nyumbani.
Hivyo
Kuna nini?
usisite, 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 usisite kujiunga pamoja
Hamna tatizo, lakini katika ile barua inaonyesha kwamba hapa nyumbani kuna matatizo mzee wangu.
Ni matatizo gani
na mimi live kabisa katika YouTube kuanzia
Mapunda, mimi niliandika barua ya msisitizo dada yako aje, nisiposisitiza haji.
kesho. Instagram tutakuwa live, Facebook tutakuunganisha kule Facebook tutakuwa live kabisa.
Na unajua baba mzima msisitizo. Watoto wa kisasa nyinyi nasema baba naye anafanya shughuli zake.
Prophet Kibila live kule Facebook utaweza kutuona moja kwa moja tukirusha
Mimi nimeweka msisitizo aje kuniona mimi na amnaye.
Kweli mzee wangu, lakini kama kulikuwa na tatizo lolote kuanza kufahamu au kujua, ilipaswa tuje mimi
matangazo yetu. Kwa hiyo niko hapa ninajaribu kuangalia jinsi gani
Sawa sawa.
lakini sio yeye kuanza kumwandikia barua kwenye barua, maanake unanitengenezea picha gani mimi familia?
hii kazi ya Mungu itaweza kufanyika kule Facebook na kwingineko.
Mapunda,
Kwa hiyo nikukaribishe wewe unayependa kazi ya Mungu, unayependa kazi ya Mungu, nikualike na wewe alike wengine, waambie kwamba kuanzia kesho tutakuwa live hapa YouTube na kule Facebook.
hakuna tatizo. Mimi nimeweka msisitizo aje, bila msisitizo hakuja. Watoto wa siku hizi kama sikuweka msisitizo aja baba naye anaendelea na shughuli zake. Mimi mwanangu siku nyingi sijamuona, nimemwandikia barua aje anione.
Kwa hiyo wewe kama rafiki yangu mwaminifu, mtu ambao unapenda kazi ya Mungu isonge mbele,
Hapa tatizo hakuna. Ingekuwa na tatizo mke wangu wa kwanza, si wewe mwanangu, mbona unafika mbali bwana?
Mimi mwenyewe binafsi nilianza kushangaa kiukweli, kwa sababu nimeamini kama kweli kungelikuwa na matatizo, mimi niko hapa.
usisite kualika wengine wala usisite kutoa komenti yako. Lakini jambo zuri kuliko yote ni pale watu watakapofunguliwa na kuwekwa huru kupitia sasa channel hii ya YouTube.
Kwa hiyo ningekuwa napaswa kuweza kujua kwanza kuliko hata Devota, sawa. Sasa mimi nimeshangaa kwa nini mzee wangu mimi amwandikie barua Devota aje hapa kwa sababu tu kuna matatizo nyumbani.
Oh, hihihi.
Ndio tatizo.
Basi hakuna, nimepona matatizo yapo, lakini namnaye siku nyingi sijamuona mwanangu.
Sipati picha vile sasa huduma ya Mungu inaenda kusonga mbele. Nilikuwa nikitamani sana
Ule ulikuwa msisitizo tu.
ukurasa wangu wa YouTube kufunguliwa na kuwa huru, lakini hatimaye nimeuona uso wa Mungu.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa kweli nina furaha sana, nina furaha ya ajabu sana,
Na kama kuna kitu ambacho unanificha,
Hakuna
nina furaha ya ajabu sana.
ha?
Ninakushukuru sana, ninakushukuru sana wewe ambayo kwa mara ya kwanza utaanza kutufuatilia YouTube.
Mapunda Simba. Mapunda wewe Simba.
Ninakualika kabisa, hakika hautabaki kama ulivyo, na mtashuhudia watu wakifunguliwa, wakiwekwa huru kwa kushika hiyo skrini ya TV yako, skrini ya simu yako, mtafunguliwa na kuwa huru. Wagonjwa watapona, viwete watatembea, vipofu wataona. Lakini nichukue nafasi hii kukualika katika huduma ya Safina International Assemblies of God, Safina International Ministry. Hii huduma iko Mwanza, iko Nyegezi, Chuo Kikuu Marimbe, mtaa wa Nyanza. Ukifika hapo hakika utakutana na ukuu wa Mungu sana. Utakutana na nguvu za Mungu ziko pale, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Njoo, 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 njoo. Njoo tumuinue Kristo pale, njoo tumwabudu Yesu, njoo tumtukuze Yehova, njoo tumuinue Yehova.
Usiondoke sasa.
Oh, njoo ushuhudie viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia na kufanya kazi pamoja nasi. Njoo, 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 njoo rafiki yangu, njoo mpendwa, mpendwa wetu, njoo ungane na sisi ndani ya kanisa la Safina International Assemblies of God.
Kama una umri wa miaka chini ya 16, basi kipindi hiki hakikufai.
Njoo ungane na sisi ili kufanya kazi ya Mungu live kabisa.
Tafadhali badili na kipindi kingine ukipendacho ambacho kinafaa kwa umri wako.
Njoo ungane na sisi, njoo ungane na sisi. Watu usisite kabisa, usisite kabisa. Kule Instagram tutakuwa tunaruka live. Instagram tutakuwa tuko live kabisa bila chenga. Hadi kule wanasema TikTok tutakuwa tuko live bila chenga. Hapa hapa Safina International Ministry, chini ya usiku uliojaa neema na baraka za Mungu. Kama uko na magonjwa, uko na shida, kuambia kwamba gusa hiyo screen yako mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, nami nasema pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Kama tumbo lako lina tatizo, linaachilia